Wa sensa ya mwaka 2012 ambayo ndio sensa ya mwisho, ilikuwa Kigamboni tulikuwa na jumla ya watu 162,932 na kaya zilikuwa 40,133. Kati ya hao wanaume walikuwa 81,199 na wanawake walikuwa 81,733. Kwa hiyo hata kwa kuangalia jamani, si utaona kweli tuko 100,000 saizi? Hatuko 100,000. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa, lakini kimsingi tutasubiri wataalamu wetu watumegee sasa Kigamboni kwa nafasi yetu tujue kwa uhalisia tuko wangapi, tuko kaya ngapi, tuna makazi kwa kiasi gani na vitu vya aina hiyo, ili viweze kusaidia pia kwenye maendeleo yetu katika shughuli nyingine za kimaendeleo. Katika miaka hii 61 ya uhuru, shughuli za kiutawala zimeendelea kuwa na mafanikio makubwa, ambapo wilaya ya Kigamboni kwa sasa imegawanyika kama ifuatavyo. Hapa tuna tarafa tatu, tuna kata 9, tuna mitaa 67, lakini tuna jimbo moja la uchaguzi, jimbo la Kigamboni. Aidha wilaya hii ina manispaa moja, manispaa ambayo inaundwa na baraza la madiwani lenye jumla ya wajumbe 14. Kati ya hao 9 ni waheshimiwa madiwani wa kuchaguliwa na 4 ni waheshimiwa madiwani kupitia viti maalum na mbunge, ambapo kama ambavyo nimesema mwanzo, Kigamboni inatambulika sasa kama nini? Jimbo moja. Kwenye suala la hali ya ulinzi na usalama, wakati tukisherehekea na kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu, hali ya ulinzi ni shwari na wananchi wanaendelea kufanya kazi kwa bidii wakiwa na amani. Yapo matukio madogo madogo ya unyang'anyaji, uporaji na vitu vya aina hiyo, lakini jeshi letu la polisi limekuwa imara kabisa pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanapambana na changamoto hizi ndogo ndogo zinazojitokeza na hali inaendelea kuwa shwari na wanakigamboni wanaendelea kuwa na shughuli zao za kila siku. Swala la dawa za kulevya pia limejitokeza kwa namna moja ama nyingine. Bangi na ajali za pikipiki imekuwa ni matatizo ambayo yanajitokeza ama changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara, lakini pia watu wetu wa ulinzi na usalama wamekuwa imara kabisa kuhakikisha kwamba changamoto hizi ndogo ndogo zinazojitokeza basi zinapatiwa ufumbuzi wa haraka na hali inaendelea kuwa nzuri. Lakini kwa swala la hali ya upatikanaji wa vyakula sokoni, hali ni ya kuridhisha na bei elekezi na makundi yote yanafikiwa, ya jamii yanafikiwa na vyakula hivi. Kwa ujumla, wilaya ya Kigamboni imeendelea kupata mafanikio mengi na makubwa katika sekta mbalimbali ambayo ni kielelezo thabiti na matunda ya miaka 61 ya uhuru. Jamani, tulikuwa Temeke, tangu tumehamia Kigamboni na kuwa kama wilaya, si tunaona kuna tofauti? Si tunaona kuna tofauti? Tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo ni sehemu pia ya matokeo ama maendeleo, matokeo chanya ya shughuli nzima, maendeleo ya katika ya miaka hii yote 61 ya uhuru wetu. Sekta ya elimu msingi imeendelea kuboreshwa kwa kuongezwa asilimia 64, ambapo wakati wilaya inaanzishwa ilikuwa na jumla ya shule za msingi 42. Kati ya hizo shule 31 zilikuwa ni za serikali na 11 ambazo sio za serikali. Lakini kwa sasa upande wa shule za msingi wilaya ya Kigamboni jumla ni 66, ambapo shule 35 zinamilikiwa na serikali na shule 31 zinamilikiwa na watu binafsi. Hali ya uandikishaji wa wanafunzi nao imekuwa ikiongezeka kutokana na mfumo wa elimu kuwa bure, unatolewa na serikali, ambapo kwa mwaka 2017 uandikishaji ulikuwa sawa na asilimia 98 na hadi kufikia 2022 uandikishaji umefika asilimia 115. Kwa hiyo tunaweza kuona ni kwa kiasi gani kumekuwa na maendeleo makubwa kwenye eneo hilo. Kuelekea miaka 61 ya uhuru, wilaya ya Kigamboni imefanikiwa kuwa na jumla ya vituo vya elimu ya awali 66 ambavyo 35 vinamilikiwa na serikali na 31 vinamilikiwa na watu binafsi. Kwa upande wa elimu ya sekondari, Kumeendelea kufanyiwa maboresho ambapo wilaya inaanzishwa ilikuwa na jumla ya shule za sekondari 14, lakini hivi sasa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ina jumla ya shule za sekondari 23. Kati ya hizo 15 zinamilikiwa na serikali na shule 8 zinamilikiwa na watu binafsi. Hali ya uandikishaji katika eneo hilo imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Hali hii inatokana na juhudi za serikali katika utoaji elimu bure katika shule za sekondari na hadi kubwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaomaliza darasa la saba, kwani ongezeko kwa mwaka 2020 sawa na asilimia 214 wanaomaliza darasa la saba. Kumekuwa na hilo ongezeko kubwa sana hadi kufikia asilimia 346 mwaka huu 2022. Tukiangalia sekta ya afya, huko kumeendelea nako kufanyiwa maboresho. Tangu kuanzishwa kwa wilaya mwaka 2016 kuna maendeleo makubwa. Hadi sasa wilaya ina jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 45, ambapo kati ya hivyo 23 ni vya serikali na 22 ni vya binafsi. Hospitali ni 2, vituo vya afya 3 na zahanati 40. Hivi vyote vinatoa huduma kwa wakazi wa wilaya ya Kigamboni na maeneo jirani. Ikiwa ni mwendelezo wa serikali kuhakikisha huduma za afya zinaboreshwa kwa wananchi wote wilaya ya Kigamboni. Kwa sasa hospitali mbili, yaani Vijibweni na hospitali ya Geza Ulole, vituo vya afya vitatu vinavyofanya kazi na vinaendelea na vingine vitatu vinaendelea kujengwa. Wilaya pia imeweza kuwa na zahanati 17 zinazofanya kazi na zahanati moja ambayo inaendelea kujengwa hivi sasa. Swala la usafi wa mazingira katika wilaya ya Kigamboni, tumekuwa tukitekeleza majukumu ya kusafisha mazingira kwa kuwashirikisha wananchi na wadau mbalimbali. Je, wote mmekuwa kwa mashuhuda katika hili. Hata Jumamosi tu iliyopita tumefanya usafi pamoja jamani. Ndio. Kwa hiyo tumekuwa pia tukishirikiana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wilaya yetu inaendelea kuwa safi, kwani swala hili ni muhimu sana na ni jukumu la kila mtu katika jamii. Wilaya pia imefanikiwa kupanda miti zaidi ya 1,500,000 katika maeneo mbalimbali ikiwemo miti ya mikoko kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Wilaya pia imetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa dampo kubwa la kisasa kwa ajili ya kuhifadhi na kuchakata takataka za mradi huu. Kwa sasa mradi huu upo katika hatua ya upembuzi yakinifu. Katika maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru tumejiwekea malengo ya kupanda miti 5,200 na zoezi hili tayari lilianza, tayari tumeshakwisha panda miti kadhaa. Tulianza, tulizindua wote kwa baadhi yetu tulikuwepo pale katika kambi ya wazee wetu Nunge, tukafanya usafi na kufanya uzinduzi wa upandaji wa hii miti juzi. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, lakini katika kipindi hiki tu tulijiwekea kiwango hiki cha miti 5,200 kwa ajili ya kupanda. Wilaya ya Kigamboni katika eneo la maendeleo ya jamii ya vijana inajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo masuala ya ukimwi, watoto, vijana, wanawake, maafa, utafiti na mipango, TASAF, usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lengo kubwa likiwa ni kuboresha ustawi wa jamii kwa kila mwananchi katika wilaya hii. Wilaya tangu kuanza utekelezaji wake hadi kuelekea miaka hii 61 ya uhuru imeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 kwa vikundi 645. Vikundi vilivyonufaika na mikopo hii ni vya wanawake, vikundi 349 vilivyopata kiasi cha shilingi bilioni 1.75. Vikundi vya vijana vimepata kiasi cha shilingi milioni 252, vikundi 252 ambavyo wao wamepata shilingi bilioni 1.77, na watu wenye ulemavu wao vikundi vyao walipata jumla ya shilingi milioni 630. Katika sekta ya maji, wakati wilaya ya Kigamboni inaanzishwa mwaka 2016, wananchi wa kata ya Kigamboni na Vijibweni peke yao ndio walikuwa wakipata maji na ni kutoka DAWASA, na kata nyingine zilizobaki yaani 7 walikuwa wakitumia maji ya visima. Ili kukabiliana na upungufu wa maji na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maji safi na salama, wilaya ya Kigamboni kupitia DAWASA imeendelea kutekeleza ujenzi wa mradi wa maji Kigamboni uliopo katika kata ya Kisarawe 2 kupitia mkandarasi Agric Construction Company, ambapo kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa tanki kubwa.
La maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 15 kwa wakati mmoja, ujenzi wa kituo cha kusukuma maji, ujenzi wa bomba kubwa la kusafirisha maji pamoja na kuendeleza visima 8 kati ya visima 20. Mradi huu unazalisha lita milioni 70 kwa siku hivi sasa. Mahitaji ya wilaya yetu ni lita milioni 25, hivyo ziada ya maji haya yatatumika kwa wakazi katika wilaya nyingine jirani. Hili tunalishuhudia na tunaona katika baadhi ya maeneo yetu bado shughuli za ujenzi wa kupitisha mabomba katika awamu ya kupitisha lile bomba kubwa zinaendelea sasa, na baada ya lile bomba kubwa kupita, kitakachofuata sasa ni kupitisha mabomba madogo madogo ambayo sasa yataenda kuconnect kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wananchi mmoja mmoja hawawezi kuwa connected kwenye lile bomba kubwa kabisa. Kwa hiyo baada ya kukamilika lile bomba kubwa kabisa kupita, hatua itakayofuata sasa ni kuelekea kwenye yale mabomba madogo madogo ambayo yatapita kwenye mitaa yetu, ambayo sasa yale ndio sisi ambao tumeomba kuunganishiwa maji tutapata huduma ya kuunganishiwa kutokea kwenye mabomba yale. Kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi, ni miongoni mwa sekta muhimu katika kuchangia pato la taifa. Kwa wilaya ya Kigamboni imeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa shughuli mbalimbali za uboreshaji wa huduma za mifugo na uvuvi, zikiwemo za ushauri wa mbinu bora za uzalishaji, kinga na tiba dhidi ya magonjwa mbalimbali ya udhibiti na uvuvi haramu. Wilaya katika kutambua idadi ya wavuvi waliopo ndani ya wilaya yake ilianzisha utaratibu wa utoaji wa leseni na kusajili vyombo vya uvuvi, ambapo jumla ya leseni 7,000 zilitolewa. Hii imeleta tija, kwani sasa wavuvi wanajulikana na imepunguza pia swala la uvuvi haramu. Katika sekta ya mifugo, wilaya iliweza kutoa ushauri kwa wafugaji 6,641 na kutoa kinga na tiba dhidi ya magonjwa mbalimbali kwa wanyama 101,676 wakiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa, nguruwe na kuku. Pia uhimilishaji ulifanyika kwa majike 361 na ndama waliozaliwa ni 4,625. Sekta ya kilimo na umwagiliaji na ushirika katika wilaya ya Kigamboni chini ya idara ya kilimo, ushirika na umwagiliaji imeweza kuhusisha kituo cha kilimo cha Geza Ulole kinachotumika kutoa mafunzo kwa wakulima wa wilaya ya Kigamboni na nje ya Kigamboni kwa lengo la kukuza sekta ya kilimo hususan maeneo ya mjini. Wakulima 230 katika kata 9 za wilaya ya Kigamboni walipata ushauri juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu katika mazao aina ya matikiti na bamia. Mafunzo kwa wakulima mashambani. Kati ya wakulima 8,002, wakulima 6,675 sawa na asilimia 30 walipata mafunzo haya. Kutokana na mafunzo na ushauri, tija ya uzalishaji wa maeneo mbalimbali imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 0.8 hadi 3.0 katika mazao ya bustani na kutoka asilimia tani 4.0 hadi tani 6 zao la muhogo, tani 0.5 hadi tani 0.8 kwenye zao la mpunga na tani 4 hadi tani 6 kwenye zao la viazi vitamu. Ongezeko hili limetokana na wakulima kuzingatia elimu ya matumizi ya mbegu bora, utaalamu.